Hi guys, welcome kwa uchambuzi wa sport. Leo kuna Champions League, kuna game baina ya mwana Shakhtar Donetsk anapiga na mwana Real Madrid, kuna Lokomotiv Moscow anachanganyika mwana RB Salzburg, kuna Borussia Mönchengladbach anacheza na mwana Inter Milan, Marseille anapiga na Olympiacos, kuna game baina ya mwana Atletico Madrid anacheza na mwana Bayern Munich, kuna game Liverpool anapiga mwana Ajax, kuna Atalanta Midtjylland na kuna Porto anacheza na mwana Man City. Hongera sana kwa wale wanasikiza tikitaka za ball 90 minutes zinaamua uchambuzi wa sport, lazima ukuwe encourage na ujue maybe mambo na sport the way iko. Unajua game ni mzuri, 90 minutes zinaamua.
Yeah.
Tikitaka za ball, tikitaka za soka lazima ukuwe mwepesi na ukuwe unatafuta pointi tatu. Mwenzangu leo unaonaje?
Hongera sana mwenzangu, na leo tuko hapa tena tuwachambulie Champions League, na sijui leo umetuandalia aje, tutaanza na gani, tuchambue gani?
Mwenzangu leo sitachukua dakika mingi sana kwa uchambuzi wangu because mwenzetu hayuko karibu, lakini tutaendelea tu. Game za leo mimi kama mwenzangu mchambuzi wa sport Shakhtar Donetsk anapiga na mwana Real na pia mwana Real kichwa. Upande wangu kuna game ya Lokomotiv Moscow anacheza na RB Salzburg, nitapea mwana Lokomotiv Moscow.
Huwezi ona Salzburg ni nzuri nako
Salzburg ni mzuri, ako sawa, lakini uwepesi wake hawezi, hana uzoefu wa kukimbia na ball. Ukiona mwana Lokomotiv Moscow mwenzangu, the way ana possess ball, game yake it's hard.
Iko sawa.
Wewe umeona vile way amemsumbua mwana Atletico Madrid?
Yeah.
Amemsumbua kwao draw, wakina Atletico draw. Yaani the way mwepesi na anajua kuwin ball na anajua ku control the ball na anajua the tikitaka za ball. So kwangu tunapea mwana Lokomotiv Moscow.
Haya.
Hapo tena kuna Borussia Mönchengladbach anapiga mwana Inter Milan. Mwenzangu umeona Inter Milan amezuazua, hata hayuko Inter Milan mwenyewe.
Yeah.
Tuliona Inter Milan alisajili wachezaji wazuri lakini hawana wepesi wa kucheza ball. Kwangu ndambea Borussia Mönchengladbach. The way unaangalia Borussia Mönchengladbach anacheza ball ni ule mtu anajua ni kama mwana anacheza kama German machine. Yaani the ball the somebody ana win ball ana withdraw ball na anajua controlling the ball mpaka anakuja na mwenye maisha yule anacheza naye.
Yeah. Yeah. Mwenzangu huwezi ona draw Inter Milan ni at least imeamka juzi imeshinda.
Inter Milan ndio wako hivyo tu wanazuazua, kwangu siwezi ona. Hata juzi umeona game ya juzi wameshinda tu kimungu mungu, hata si kushinda, sijui alienda draw.
Yeah. Yeah.
Kwangu naweza pea Borussia Mönchengladbach ama niwapee draw. Upande mwingine kuna game baina ya Marseille na Olympiacos. Marseille yako chini, Olympiacos yako chini.
Ako chini ako
Lakini the way Olympiacos anacheza ball at least anaonyesha akona uzoefu anaweza cheza.
anaweza shinda, yeah. Yeah.
Lakini Marseille naye ndugu yangu ako chini. Kuna game baina ya mwana Atletico Madrid anapiga na mwana Bayern Munich. Ndugu yangu, sio game ngumu.
Hiyo sasa hiyo ndo game ngumu.
Mwana Bayern Munich ni ule mwana Bayern tumemjua, tumemzoea. Mwana Bayern kwa timu kubwa ni hatari, ni wembe wa kuotea mbali.
Yeah.
Kwangu mimi nitampea mwana Bayern Munich na atamnyamazisha vizuri.
Huwezi wewe kama mchambuzi wa sports, huwezi ona Atletico Madrid iko na strong defense, huwezi.
Wako na strong, lakini sasa hii defense yao imekuwa wazee. Yaani the way wanapitwa ni wazee.
Yeah. Yeah. So kama mchambuzi wa sports umesema unaweza mpea mwana Bayern kama kawaida.
Bayern. Bayern.
Bayern.
Na story ishe.
Sawa.
Hata akiwa away. Haya, kuna timu nyingine inaitwa Liverpool na mwana Ajax. Ajax ni mzuri akiwa away, akiwa nyumbani ni mzembe.
Ni msembe.
Mwana Liverpool akiwa nyumbani ako sawa. Sasa hii hawa farasi mbili lazima tu kama wewe mwenzangu na wewe vile mchambuzi wa sport kama mwenzangu, unaweza aje ona game ya Ajax na mwana Liverpool?
Mi kwa upande wangu naona mwana Liverpool mostly ako na some injuries mingi, watu wamepata mainjury. Mi naweza ona mwana Ajax ndio anazoazoanga, lakini hawezi kubali ashindwe tena. Mi naweza mpea mwana Ajax ama draw.
Kwangu hapana. Kwangu Liverpool ako sawa, atafili ako home na lazima point tatu. Hii ni Champions League, hii sio Premier.
Unajua umesahau kumbe ako na nini some nini, unajua injuries zimemwandama.
Ako na injury ndio, sijakataa, injury ziko, lakini mwana Liverpool ni ule mwana Liverpool tunamjua.
Yeah.
Liverpool ule ule tunamjua.
Yeah.
Lazima Champions League atamnyamazisha mwana Ajax. Haya, kuna mwingine anaitwa Atalanta anapiga na Midtjylland.
Sawa.
Atalanta ako sawa, hata uliona juzi the way game yenye alicheza juzi akamnyamazisha nani?
But mwenzangu pia Midtjylland iko sawa hata kama iko, I don't know, iko away.
Ah, Midtjylland hayuko, Midtjylland hayuko, Midtjylland hayuko.
Leo inaweza badilisha mambo kweli.
Ah, hamna, hamna, hamna. Ndugu yangu acha nikwambie hakuna, hakuna, hakuna. Mwana Midtjylland na mwana Atalanta, Atalanta kichwa.
Yeah.
Atalanta ako home na atafili ako home na atashinda game.
Yeah.
Game ya mwisho ya leo yenye nitawapigia kuna mwana nini Porto anacheza na mwana City. Mwana Man City ndio anazuazua game yake, lakini hata Premier juzi uliona akasucceed na akawin na akapiga mtu bao 5 high five.
Anazuazua kidogo lakini akafanya vizuri. Yeah.
Game ilikuwa mzuri, kongole sana kwa mwana Pep na game aendelee hivyo.
Yeah.
Utatizo wangu wa soka naona kama mwana Man City na Porto nitapea draw ama mwana Man City.
Ama Man City.
Man City huwezi amini tu ikipee kichwa juu imefanya vizuri.
Najua 50-50 bwana. Man City nao kuanga 50-50 nao. Leo wanaweza shinda, kesho draw, kesho kutwa washinde. Unaona?
Yeah.
Sio timu yenye unaweza simama tunayo straight forward kama maana Liverpool unaweza simama tunasema yako hivi. Hapana.
Unajua juzi kukishinda, unajua maybe alianzisha Mahrez akaja nje Sterling. Huwezi ona maybe leo anaweza anzisha.
Game yake ya Man City ni game tu ya Man City anajua. Ndio hongera sana kwa Pep Mkwenyango, lakini game yake the way bado anazuazua.
Yeah.
Hajakuwa very strong. Ukiona sasa hivi mwana Tottenham ni ule mtu anakuja na uzoefu anasema kwa Premier ukiona mwana Tottenham na Liverpool na mwana Chelsea ni wale watu wako na utatanizi, wanajua wanakuja kutafuta pointi tatu.
Yeah.
Lakini hizi timu zingine ndio ni kubahatisha. Hata kama mwenzangu mimi nakuongelesha mwana Manchester hata akiwa ni mtu wa kamba, lakini unaona game yake bado ziko chini.
Yeah. Hongera sana. So unaweza tuambia neno la mwisho tukimaliza kipindi chetu?
Kwangu naweza malizia nikiwaambia hongereni sana wananisikiza. Kwa majina naitwa Bravin Kamau. Tafadhali subscribe na bado tutaendelea na bado tutashiri mambo na sports. Mimi mwenyewe nakuanga mtatatizi wa soka kama kupiga show kila siku, na asante sana wanayenisikiza.
Yeah, tuendelee na show.
Mungu awabariki.